Dabi ya Kariakoo, wekundu wa Msimbazi dhidi ya Yanga, na hii ni ya leo inaitwa Young Africans Sports Club dhidi ya Simba Sports Club, mechi ya watani wa jadi. Kipute kingine inapofika mechi hii huwa kila sehemu ndani ya jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla inakuwa na utulivu na kusubiri nini ambacho kitatokea, lakini shamra shamra na tambo zikiwa zinaendelea kuhakikisha kwamba kila mmoja anamtambia mwenzake kwamba je, atafanya nini katika mechi ya leo. Mechi ya mwisho katika dimba hili hili la Mkapa ilikuwa ni ufunguzi wa ligi kuu soka Tanzania bara, mechi ya ngao ya jamii, mnyama akafa kwa bao 2-1 dhidi ya watani zake Yanga. Leo itakuwaje hapa kwa Mkapa ndani ya jiji la Dar es Salaam? Sisi tupo kuhakikisha kwamba tunakupa ripoti zote na kujuza kila kitu ambacho kinaendelea kuweka katika mechi hii muhimu, mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League. Kila mmoja akitaka kujibu mapigo, kila mmoja akitaka kuonesha ubabe na undava na umaridadi pamoja na umahiri ambao yuko nao dhidi ya mwenzake. Hakika kitaumana siku ya leo, tunaweza tukasema hivyo hapa ndani ya dakika 90 majira saa 11 itakapofika, basi kila mmoja atakuwa anajua itakuwa vipi, ama watagawana alama ama nani ambaye atakuwa mbabe katika mechi hii ya leo. Lakini kwa sasa endelea kupata ule udambwi udambwi na manjonjo yote kutokea hapa kwa Mkapa, kwa sababu tupo hapa kuhakikisha kwamba tunakujuza na kukupa vyote ambavyo vinajiri kwa uzuri kabisa. Mashabiki wa Simba na Yanga tuko nao, watazungumza mambo mbalimbali na tambo zao tutazisikia kwa uzuri kabisa, lakini mambo mengi kutoka katika mechi hii muhimu ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kikubwa hakikisha upo karibu nasi. Hii ni Uhondo TV moja kwa moja kutokea Estadio de Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Top Scorer Red Footer, hizi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Shazi nyuma ya kamera, na msaidizi wangu kwa uzuri kabisa ni Jovin Machele. Kwa hiyo twende kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunakuletea kile ambacho kilicho bora kabisa leo hii kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Leo tena baada ya 2-1 Mkapa siku ile mmeanza vizuri, baadaye wakaja wakawaua. Leo itakuwaje?
Bro, leo mechi hii mechi yetu leo. Mechi yetu na tuna uhakika wa kushinda goli 2-0. Hakuna kutuzuia. Huo uwanja wameleta mabaunsa wao, walinde hata miaka 10. Sisi leo tunawapiga. Wanaingilia geti lile na sisi tunaingilia geti lile lile. Iwe mawingu, iwe dalili ya mawingu. Leo kwa Mkapa Lupaso Yanga anakufa goli 2-0.
Kwenye mechi iliyopita ngao ya jamii mlitoka mnalia hapa, mnadondosha machozi, wengine walikuwa wanapiga mayowe hapa kwamba tumefungwa.
Ni kweli mmoja hapo ni mimi hapa niliumia na nilitoka na michozi na nilizimia, nilikuwa deep. Yaani ukifuatilia hiyo ni kweli nilitoka nilizimia.
Uogopi kuzimia tena leo?
Kila siku sio siku ya Jumapili. Siku ya leo niko vizuri sana, ndio maana na uhakika kikosi changu kizuri na nilishaongea nao wachezaji wote. Wameniambia dogo njoo uwanjani, sisi tuna uhakika wa kushinda. Niliongea nao wachezaji juzi. Nikamwambia sisi tunaumia mashabiki na wanachama. Kwa hiyo tunaomba huko mitaani tunatukanwa sana. Mahele akitufunga sisi mitaani Mahele Mahele. Kwa hiyo hii kauli siku ya kesho kutwa siku ya Jumapili, naomba hii kauli ya Mahele ifutwe. Sasa hivi tunataka saluti tu. Yeah.
Moses Phiri huyo.
Moses Phiri.
Nafikiri atatingisha nyavu za Yanga kwa mara ya kwanza.
Leo ndio itakuwa mara ya kwanza leo. Leo itakuwa mara ya kwanza, yeye ndo anafungua dimba ya goli. Na nilishasema dakika 26 tunafunga goli la kwanza. Goli la pili tunafunga dakika 60.
Naona kama mnajiamini sana baada ya kuingia kwenye hatua makundi na wao kuondoshwa. Naona kama vile ile ninyi kupita kwenye hatua makundi na wao kuondoshwa ni kama vile wao wameonekana wadogo, kwa hiyo hata ninyi mnaweza mkaendeleza ukubwa wenu hata kwa Yanga pia ambapo mnakutana nao.
Sisi hapa kuingia makundi yani kwetu kama story yani. Sisi sasa hivi target yetu tuingie klabu nani, tuende mpaka nusu mpaka finali. Sisi ndio lengo letu. Ukimuuliza mwanachama wa Simba, viongozi pamoja na mashabiki, lengo letu turudi na kombe hapa Tanzania. Hiyo kufika robo makundi hiyo tushafika sana. Kwa hiyo sisi target yetu tufike nusu mpaka final na turudi na kombe hapa Tanzania.
Unadhani Juma Mgunda atamtikisa Nasreddine Nabi kweli?
Juma Mgunda naye niliongea naye nikamwambia bro, na nilimwambia Faza siku ya Jumapili, siku ya Jumapili ukishinda, siku ya Jumapili ukishinda, Jumapili Juma Mgunda akishinda anitafute na ahidi nampa 500,000. Nimeahidi hiyo. Kwa Juma Mgunda anitafute popote. Siku ya leo akishinda kuna 500,000 yake ipo. Nitampa Juma Mgunda.
Lakini mbona kama bado hamjiamini sana Simba, licha ya kwamba inaonekana sasa hivi kikosi kimeanza kukaa vizuri, lakini bado kama vile hamjiamini vizuri.
Sisi kikosi chetu kipo imara, ukiwauliza wachezaji wanakwambia wako wana morali na tuna uhakika wa kushinda. Yanga hatusumbui. Yanga bado wadogo sana. Ujue Yanga leo anaingia hapa uwanjani anatumia nguvu nyingi sana. Anatumia nguvu nyingi sana labda akimfunga Simba sababu anataka kuingia makundi. Yaani anaingia hapo leo target yake aingie makundi.
Yaani akimfunga Simba ndo kaingia makundi.
Leo Simba akimfunga, labda akimfunga anaingia makundi.
Makundi yapi sasa hayo tena?
La klabu bingwa. Yaani yeye ndio target yake kubwa leo hii hapa. Yaani Yanga akimfunga Simba ataingia uwanjani, atatumia nguvu nyingi sana amfunge Simba aingie makundi ya klabu bingwa.
Pamoja sana.
Nashukuru sana.